Kuelekea mtanange wa timu ya Simba Sports Club versus Ethiopia Commercial Bank Football Club ambayo itakayofanyika siku chache zijazo. Sasa Ahmed Ally bwana, kwenye mahojiano yake amefunguka na kudai kwamba Chama alikuwa mchezaji mkubwa sana kwa upande wa timu ya Simba na mashabiki wengi walikuwa wakilalamika na kupata kigumizi baada ya Chama kuondoka klabuni hapo, na hii imetokea mara baada tu ya timu ya upinzani ya Young Africans kuweza kuongeza dau nono kwa mchezaji huyo Chama. Sasa Ahmed Ally amekuja na hii mpya, anadai kwamba Ahoua ni mchezaji ambaye hatari zaidi na wa kuangaliwa sana na ataweka rekodi kubwa sana kama hatopata majeraha katika hii michezo yake ya mwanzoni, na kadri siku zinavyoenda mchezaji huyo anazidi kuonyesha ufundi wake na umaridadi wake. Hivyo basi Simba imeshamsahau Chama. Wanasema kwamba Chama alikuwa ni mchezaji tu wa muda kwa Simba, tofauti na vile ambavyo mashabiki walikuwa wakichukulia. Sasa Ahmed Ally bwana na kauli zake hizo zimekuwa kama zimewakera hivi wachezaji wa upande wa pili wa Young Africans na kuanza kutupa vijembe na madongo kwa Ahmed Ally kwa kudai kwamba Chama ni mchezaji bora na atabaki kuwa mzuri. Hayo tu ni maneno ya mkosaji, yani kwamba wamemkosa Chama na ndio maana wamekuwa wanapiga makelele na wasubiri tu wakikutana tena Simba na Yanga, Chama atakachowafanya kama sio kuwapiga tatu basi ni mbili. Hayo ndo maneno ya mashabiki kutoka kwenye upande wa comment. Sasa wewe kama mshabiki mpendwa na mfuatiliaji wa soka la hapa nyumbani Tanzania, unaweza pia ukaacha komenti zako hapo chini kwa hiki ambacho Ahmed Ally ameweza kukifunguka. Je, unadhani kina ukweli ndani yake ama ni la anazungumza tu ili kufurahisha jamii na kufurahisha wanachama wa Simba Sports Club? Basi dondosha komenti yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili usipitwe na habari trending na za moto kama hizi.